Mimi kwa majina naitwa Mohamed Msalu, wengi wamezoea kuniita Mudi Msalu. Ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai. Tumekutana nanyi ili tuweze kuhabarisha umma juu ya ujio wa mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu na katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Daktari Emanueli Nchimbi, wakiwa katika mzunguko wao wa kawaida kabisa wa kutafuta kura za CCM. Katika wilaya yetu ya Hai tunatarajia kumpokea siku ya Jumamosi tarehe 13 akitokea mkoa wa Arusha. Tutampokea kwa sisi chama tumeweka maandalizi ya kumpokea. Tutampokea kuanzia kwenye viwanja vya sokoni Geza Ulole, na kisha tutakuja naye moja kwa moja mpaka eneo la mkutano ambalo litafanyika Snow View pale kwenye Double Road. Mwanzo tulikuwa na ratiba ya vituo vitatu. Tulitarajia aweze kusema nasi hapa Snow View kisha akazungumze na wananchi pale kwa Sadala, lakini kituo cha tatu kilikuwa ni kituo cha maili 6. Lakini baada ya mashauriano na wenzetu na wa mkoa pamoja na makao makuu, tumekubaliana sasa kituo kitakuwa ni kimoja. Tutafanyia pale pale katika viwanja vya Snow View na muda ataingia saa 2:30 ndipo atakayehutubia wananchi wote wa wilaya Hai. Ombi letu kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi popote walipo, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi popote waliko na wananchi kwa ujumla, tunawaombeni sana tarehe 13 mapema kabisa muweze kuwa katika viwanja vya Snow View tuweze kumsikiliza mgombea mwenza wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ataungana na sisi katika kuzisaka kura za Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Niwahakikishie maandalizi yatakuwa mazuri na sasa tunaendelea kuandaa kila kitu. Tunatarajia wenzetu wa bajaji watatuunga mkono, wenzetu wa bodaboda watatuunga mkono, mama ntilie, wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga, tunatarajia watatuunga mkono kwa sababu ya kazi nzuri ambazo zimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wanahai tujitokeze kumsikiliza mgombea mwenza. Tunaamini kabisa atakapokuja vile vile atatupa mipango mingine ambao wamekubaliana na mgombea urais. Iwapo watachaguliwa, basi mambo mazuri watakayotutendea. Ninawashukuru sana nyinyi waandishi wa habari ambao natumia muda wenu mzuri kuwahabarisha wanahai na wananchi kwa ujumla juu ya kazi nzuri ambazo zinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.